Sasa tumekwenda hatua ya makundi, na hapa naomba wana Yanga tupige magoti tufanye dua.
Dua muhimu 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 muhimu.
Tuombee kwa Kiarabu, Mwenyezi Mungu atuletee Mamelodi kwenye makundi.
Allahumma ja'alna fi Mamelodi hatua ya makundi.
Amen.
Allahumma ja'alna Mamelodi fi hatua ya makundi.
Amen.
Allahumma ja'alna Mamelodi tuna kisasi naye.
Amen.
Allahumma ja'alna Mamelodi tuna kisasi naye.
Amen.
Tutakufa naye.
Amen.
Tutazikana naye.
Amen.
Ee Mungu tuletee Mamelodi Sundowns.
Amen. Basi tuinukeni.
Watakufa. Watakufa.
Mwaka jana wakati tunapangwa draw ya makundi tulikuwa tukisikia jina Mamelodi tunajificha ficha hivi tumkwepe kwepe. Mwaka huu tunatangaza hapa hadharani, kama kuna timu tunaitamani hatua ya makundi ni Mamelodi Sundowns. Kama CAF kanuni zitaruhusu tucheze naye mechi mbili afu mtu afuzu robo fainali. Yaani asiwe kundi letu asiongezwe mtu mwingine, twende wawili tu sisi na yeye, mechi nne nne kwao nne kwetu, alafu tukubaliane naye anakwenda hatua ya robo fainali. Nani anazungumza Kisauzi hapa?
Zima tochi wa nyuma.
Hamna. Tungepeleka ujumbe wa Kisauzi, pengine hawaelewi Kiswahili. Kunja ni mfeto makundi. Ndio hiyo hiyo.
Kunja ni mfeto
Makundi. Tunawataka Mamelodi makundi. Tumeangalia timu zote. Kuna Belouizdad, yule ni kibonde wetu. Tutakuja kumuonea. Tunamtaka natapewa kundi. Tunamtaka huyu Mamelodi. Yaani CAF yule anayepanga vile vitenesi tenesi yule. Achezeshe achezeshe na Mungu amjalie. Ta ta ta. Mamelodi Yanga. Basi. Al Ahly mwache. Huyu tunamtaka Mamelodi Sundowns.